Bana, niko na Hassan wa Coast, sio Hassan wa Maji Maji. Bana, utofauti wa Coast kwanza na Maji Maji kwanza. Coast na Maji Maji.
Kwa vitu ambavyo vinatofautiana kati ya Coast na Majimaji.
Kule njaa sana, huko kidogo afadhali.
Siwezi nikasema njaa sana kwa sababu
Maji Maji na Coast sawa Hassan bana, na wewe bana unakuja bara lako hapa.
utofauti upo, utofauti upo, utofauti upo hasa kwenye masuala ya mishahara, utofauti unakuja.
Nini utofauti?
Coast unalipwa mshahara wako kila mwezi, saa tunapewa mshahara
Na bonus mnapata 50 kila game, 50 kila game.
na bonus unapata kweli, lakini Majimaji kule ilikuwa sawa, unasumbuliwa kwenye masuala ya mshahara, ila
Tarehe 3990.
mzigo ukija kutoka unatoka kweli.
Pamoja. Yaani ile malimbikizo yote yanapatikana yani.
Kwa kutoka unatoka kweli mshahara wako.
Eh bana, wewe Barcelona kitambo sana. Na uliambia kwamba Barcelona yataki jinsi gani unavyoumia. Wewe unavyohisi Barcelona walikosea wapi imeshinda Liverpool?
Kwanza kiukweli kabisa, Barcelona mechi zote mbili hawakuwa kama Barcelona, yaani Liverpool ndio ilikuwa Barcelona.
Wewe mechi ya kwanza Liverpool kafa tatu, unasemaje hakuwa vizuri?
Kufa tatu sio sababu, angalia Liverpool ndio alicheza mpira mkubwa ile mechi ya kwanza.
Ah, wewe kweli Barcelona wakulialia. Eti mtu kafa tatu zile anasema eti Barcelona yuko vizuri.
Liverpool ndio alicheza mpira mkubwa mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili. Mechi zote mbili Liverpool ikacheza mpira mkubwa.
Kwa hiyo Liverpool mechi zote, mechi ile anafungwa tatu, alipiga mpira sana, matokeo ya kupata, ndio tafsiri yake.
Matokeo hakupata ndio maana yake. Mechi ya pili kajua yupo nyumbani.
Ngoja. Ile mechi ya kwanza, wewe unavyoona Barcelona wanapotea wapi yani?
Barcelona mechi
Sababu tunaweza tukasema Barcelona kapotea mechi na Liverpool tu, si ndio? Mechi nyingine zote zinawanyosha watu.
ehe.
Yaani anaupiga mwingi
Hawakukutana na timu ambayo ina place au inacheza kama Liverpool huko nyuma.
muda mrefu, hawajakutana na timu design kama Liverpool.
Huko nyuma ukiangalia kwenye ligi ya mabingwa toka hatua ya makundi wanavyokwenda mpaka wameingia 16 bora, robo finali mpaka nusu finali, hakukutana na timu yenye design ya Liverpool ina place kama Liverpool.
Yaani mtu akiwa nao wameenda watatu kipindi cha pili. Kwa hiyo unataka kuniambia Klopp kocha la dunia,
Alifanikiwa, alifanikiwa.
lakini kumpa hadhi yake ya kocha bora huwezi. Ila tu alifanikiwa.
Ni kocha bora pia.
Na wewe ile mechi wakati Barcelona anahitaji goli moja tu na Messi alikuwa anachukua sana mipira, lakini ilikuwa si bahati au sio riski. Wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Mpira unatakiwa ujifunze kutokana na makosa aliyopita. Msimu uliopita Barcelona ilitolewa na Roma kwa staili kama hii.
Ndio.
Walitakiwa walienda Roma kule wanatakiwa wapate goli moja tu, wakashindwa. Hasa mechi hii hapa ibidi nafasi washazipata toka kipindi cha kwanza zile Messi anapata anafanya masiala, akuta wanakosa. Hasa wangekuwa wana style msimu uliopita tukitokea kitu kama hiki, wangefanya kitu, yani wangefanya jambo la maana mapema kwamba wangetia kambani mapema.
Mechi gani kabisa ilikopo ina emotion, yani ilikuwa inasikitisha sana kati ya Barcelona na Liverpool na Spurs na Ajax katika ule mtoano?
Kwanza nilimwambia mdogo wangu mapema tu hapo Mangayamba. Nilimwambia yeye hamwezi kutoka hata kama kwenu mlifanya vizuri. Yaani sawa sawa kama nyuki, yani umeenda kuzuia sehemu ya asali. Yaani madhara hana.
Yaani kivipi alikuwa na madhara?
Na ana madhara, unajua Barcelona tukichukulia Barcelona ambayo ilikuwa na kina Ndi Xavi, kina Iniesta, eh?
Ndio.
Yaani sawa sawa asali imeenda kujengewa kwa gome lake, si ndio? Alafu umeenda kuzuia kule, yani nyuki anapotegemea. Nyuki hana madhara kwa sasa hivi. Kwa hiyo asali ilikuwa na timu ambayo kitambo iko Barcelona ilikuwa ina watu pale ndani. Unajua watu wamepikwa, asali imeiva. Lakini sasa hivi yani asali ambayo tulitegemea kwa Barcelona ambayo ilikuwa sio ile. Sasa hivi Barcelona inacheza tu kama design ya watu wengine yani. Ndio maana makufungika na kwa rahisi zaidi.
Messi
Messi mtu ambaye anajulikana yule unaweza kusema genius. Ana uwezo wa kuamua maamuzi dakika.
alishindwa kupata goli moja kweli?
Kwa sababu watu wanamkabilia sasa, unajua ndo mtu ambaye alobaki.
Sasa swali langu mimi nilikuwa nauliza, kati ya Ajax na Spurs na Barcelona, mechi gani ilikuwa inasikitisha sana? Yani watu wanaona huruma, ni mechi ya Barcelona kutolewa au ile mechi ya Spurs?
Watu lazima waome Barcelona kwa sababu ukiangalia yeye ndio big yani. Yaani alikuwa baba ambaye mtu yote anajua kwa sababu na Barcelona lazima aende finali. Kwa watu waliumia sana yani. Mmoja hapo Mangayamba. Sababu hajala hata chakula mdogo wangu.
Huyu unamhitaji jina lake?
Azani Mangayamba.
Mangayamba. Mangayamba ndo jina lako loko?
La ukoo hilo.
Huyu hapana kulitumia hiyo Mangayamba. Mimi sijui nalijua saa hizi.
Hilo linatumika sana vile.
Yaani hapa baba Mangayamba.
Wakati anapigwa huyu mechi inaisha vipi kumzingua zingua, akuzunguliwa na watu?
Ananijua mzee wa kubeti, yani Alhaji Dondola mzee wa kubeti. Kwa hiyo mwenyewe anajua namua mapema, ambia baba umeona hapa?
Ulimuua.
Yaani mapema ni kuna 12 hapa. Nikitia 10,000 kuja bei gani?
20,000.
Mwenyewe akaielewa hiyo kazi yani.
Yaani wewe mwanangu ulimuua Barcelona ile mechi.
Yaani mapema tu kimacho macho yani sasa nishamwambia.
Wewe mechi yaani wewe jeuri gani ilikupa ile mechi kwa Barcelona nakufa?
Yaani nilijua ndio kwa sababu unajua kitu ambacho kilichonipa mimi morali wa Uingereza wamekwenda kwa morali. Kwanza angalia pila lilopigwa kule Spanish. Wale watu mmoja wanachezea goli tatu lakini wanaume walikuwa hapo vizuri.
Mara imekula mti imekula.
Mara amekula mti imerudi watu wakaanga chips tu kama kani sana.
Kipa kacheza sana.
Yaani kwamba na magoli kipa Bedrock, unajua? Na kila watu wakamwambia bwana kuna nyumbani na sisi.
Utakuja huko.
Yule kopu ana hatari. Yaani yule mwalimu ana hatari. Ndiye kopu ana hatari. Akaambia vijana tulieni yani. Tutazidi kuweka mifumo vizuri. Ni vipi? Huyu tunamdhibiti tu mtu mmoja, shughuli imeisha. Kwa sababu mama anapotoa maziwa, maziwa yakiwa hayatoki kuna nini?
Ah, mtoto amefunja.
Kwa watu wakaenda kumzuia Messi yule. Kila akitaka kukuruka kila akikuruka na watu watatu.
Sasa hiyo ndio mama anaitwa maziwa.
Kila akikuruka na watu watatu. Watu shughuli, unajua? Yaani wakaipo watu watatu. Kama wakabia huku watu.
Akikukuruka watatu.
Watu kama wanakabia kulia kumbe hapo kushoto kwake. 1 2 3 anamwekea vi. Wewe cheza.
Hapa vi.
Kujisemea mzalamu ngoma kudele. Ziwa diswa kumesha kucha tayari. Kila akihangaika baba watu hawa hapa wanamzuia.
Kwa hiyo Messi alikuwa akichukua tu watatu.
Watu watatu, sio unaona kuna inaikuwa vita yengo anaenda wapi? Aitapita huku mtu kaweka mgongo. Itapita huku mtu kaweka tako. Jamaa kinaona hii ngumu hii. Na ndo mara alilia yani. Alipokuja kuuliza yani alipokuja kuulizwa akamwambia bwana wenzetu wamejiandaa kuliko sisi. Akawameza biashara.
Kwa hiyo kumbe anakabika yule.
Anakabika si binadamu kama binadamu mwingine. Yaani ile maiti ilimng'ang'ania muoshaji. Mpaka tunasema bismillah bwana vipi kia kitaka kuchomoka yani. Bwana tafadhali bwana. Bwana vipi tulete sanda huko? Watu kwa kitaka sanda mama muoshaji anambia bwana subirini kidogo. Ah, kuna tatizo gani? Ah, subirini kidogo. Shehe kabidi aingie mwenyewe bwana vipi kuingia kutakumbe mtu kamshika zakari. Bwana vipi? Ah, niliongea maneno mabaya bwana kuhusu maiti. Ndio kichomkuta Messi kile.
Bana huyu bwana Dondola. Bingwa wa Tantalila. Nafikiri ni mtu ambaye kwenye basi lao la Coast asipokuwepo nafikiri watu wananywea. Bana Skabas kubwa safari imetolewa mapema kwenye mashindano ya Ramadhani Cup. Ulikuwa unaangalia?
Nimeangalia mechi zao zote.
Wametolewa mapema sana.
Robo finali sio mapema pale.
Robo finali, robo finali. Ndo Skaba ndo anatolewa pale kila siku Skaba. Skaba anapitaga pale.
Sawa.
Eh?
Ndo maeneo yetu hayo.
Na kwa nini mashindano miaka yote yanakuwa na kukosa wewe?
Sasa ndio nipo kazini afu ukiangalia mashindano yenyewe naambiwa wachezaji wa ligi kuu hawatakiwi.
Ah, kweli bwana, safari hiyo msema watu wa ligi kuu mnasumbua nyinyi. Nyinyi mko fiti sana. Unajua mchezaji wa ligi kuu hataki kwenda kwenye ndondo. Utofauti upo tu. Asante, unapiga ndondo ucheze?
Ah, ndio tunacheza mimi. Vizuri tunacheza.
Kwa sababu gani unacheza ndondo? Kwa sababu wapo wachezaji ambao hawachezi ndondo, mtu kajiwekea hachezi ndondo na wapo wachezaji wanacheza ndondo. Utofauti hasa ni nini? Yaani kwamba wale wasiocheza wana ndondo madhara yake ni nini? Na hisi na madhara.
Madhara kwa hayawezi kukosa, madhara yapo. Sababu huwezi jua unapoenda kwenye ndondo kule lipi litakutokea uwanjani. Mfano ukiwa kwenye timu huko unajua nikiumia nitahudumia matibabu yapo.
Matibabu unapata.
Kwenye ndondo kule ukishaumia matibabu yako mwenyewe. Wewe unapewa chako pale unatembea.
50 yako au shilingi 100.
Yote ile makubaliano yenu.
Yuko mchezaji wangu anaitwa Atibu Kuduku Blazalio ashachezaga ndondo wiki nzima siku 7. Lakini siku ya 8 hoi, yani ile anataka kutoka kwenye kitanda kushuka hawezi.
Ndio hivyo bwana.
Lakini amepata 50,000 50,000. Kila siku anapata 50,000. Ndondo?
Ndondo inalipa.
Bwana wewe bingwa wa ndondo.
Sasa kwa nini sicheze ndondo wakati ndo nilipotokea? Yaani ndondo inalipa.
Barcelona wanataka kusafisha timu yao kidogo. Sasa sijui kwa ajili ya kufungwa na Liverpool, make Messi sijui mpaka ndevu alinyoa huyu. Yaani baada ya kufungwa huyo Messi siku ya pili kanyoa ndevu. Na ile asili yake unajua wa Argentina wale dini yao wanapenda kufuga madevu. Ndevu kanyoa. Yule Fabinho alikuwa sio mtu mzuri. Sasa Rakitic anakwenda kaondoka, Coutinho naye kuna nani Wewe unahisi kuwaondoa hao ndo sababu ya wao kupoteza ile game?
Kuwaondoa sio sababu, ila kwa mimi hapo ukiniambia kitu gani ambacho Barcelona anatakiwa kukifanya Barcelona kwa sasa hivi, kwa mimi lakini nasema kwamba mwalimu wao amekosa tactics, amekosa mbinu za kuiongoza ile timu.
Ndio. Lakini Barcelona wana mfumo, kwa hiyo ndio maana hata walimu wao wenyewe waga sio wenye majina makubwa sana.
Sawa, wana mfumo. Subiri nikwambie. Subiri nikwambie, Barcelona wana mfumo.
Upo mfumo
Wanao mfumo wao sahihi. Lakini mwalimu lazima uwe na chako cha kuongeza kwenye ule mfumo, cha ziada.
Cha ziada.
Sasa kwa mimi lakini naona mwalimu wa Barcelona amefeli kwenye hilo.
Kafikia mwisho.
Amefikia mwisho.
Yaani kafikia pap, yani hamna.
Mfano wake nikwambie.
Kwa hiyo atuache.
Mfano wake kila mtu duniani anatambua Barcelona ya Guardiola ilikuwa vipi mfano wake. Huyo huyo Guardiola alipotoka ameenda kwenye timu, unaona zile timu ambazo ameenda kuzifundisha, kitu gani amekipeleka?
Pasi 900.
Unaona kitu gani amekipeleka?
Pasi.
Lakini sio kocha huyo sasa hivi wa Barcelona.
Hana hiyo.
Yaani yule anatembelea tu ule mfumo wa Barcelona.
Mfumo wao Ya, ni kweli.
Basi. Hana ile kitu kusema labda akaongeza kitu chake hivi. Hamna. Kwa mimi lakini hiyo kwangu mimi kwa namsema mwalimu amekosa mbinu hivi hivi.
Maana Kaliongana kusajili nini Olesa? Maana Kali Mangonga na Hasani. Da. Yaani Kali anapomzungumzia Hasani unaweza ukasema nchi hii hakuna. Mbona mwanangu anakukubali sana mzungu poli anakukubali kweli kweli. Eh? Ah, kweli kupotea wewe uwanjani waga unawapoteza kweli. Usanifahamu eh? Unawapoteza kweli kweli. Hivi kwenye maisha yako ushawahi kadi nyekundu?
Nimechukua mara moja.
Kwenye maisha yako ya kucheza mpira ligi kuu kadi nyekundu umekuwa mara moja. Ilikuwaje?
Ilikuwa msimu wa nafikiri kipindi kile Maji Maji inadhaminiwa na GSM msimu ule.
Maji Maji pesa ile.
Msimu ule inadhaminiwa na GSM.
Mnakaa hoteli moja hivi inaitwaje ile hoteli ile ambayo hamwezi kulala tena mpaka mnaingia kabrini. Inaitwaje ile hoteli?
Luiko.
Luiko. Tukija pale kuna swimming kuna nini? Hasani umekuja pale mwana kuku umemwacha juu umekula sijui umeacha kidali.
Maisha mazuri.
Wewe hakumbuki yale?
Maisha mazuri yale. Sasa soka la bongo linatakiwa liendeshwe kwa staili ile sasa.
Ah, so buti jionyeshe nilipewa tu miezi miwili basi.
Sasa ndio hivyo, lakini ndio tunasema sasa soka letu inabidi liendeshwe kwa staili ile.
Ile kadi ilikuwaje? Ulionewa au halali? Maarifa yetu na wao wao.
Ah, kadi bwana. Kadi bwana. Kwanza ilikuwa mechi na Toto.
Au ni kweli mguu nyosha juu.
Ilikuwa mechi na Toto. Tulimpa 4 hiyo mechi. Hiyo mechi Toto tulimpa 4.
Ndio.
Lakini mimi mpaka napewa kadi tulikuwa tushampa 3. Ushaona? Ilifanyika tukio la kwanza uwanjani. Mimi nilienda kumvuta katika kupress press hivi. Ile Jafari ambaye yuko Yanga yule.
Jafari, mtu wa mpira.
Nikamvuta rasta zake kipindi hicho yuko Toto, nikamvuta rasta. Alikuwa anataka kutembea wala mimi nikamvuta rasta.
Yule mkorofi.
Mwamuzi akaiona, akanipa njano kwanza.
Ndio.
Ushaona. Baada ya hapo imeendelea mpira, imeendelea. Kuna mimi nilichezewa rafu. Nikawa nimekaa chini hivi. Nikawa mpira napiga dada na nimekaa chini. Sasa mwamuzi ile tukio kaliona, akanifuata. Dada mmoja hivi sio amuitaga nani hivi.
Sio Dionisa wewe?
Ah, sio yeye. Yupo mwingine dada mmoja hivi. Lakini siku hizi karibu sijamuona ona. Akaniita, akanionya. Bwana hayo matukio yako sio hayo.
Ndio.
Sawa. Kachana. Sasa ikaenda kutokea tukio la mwisho sasa. Kapuliza filimbi faulu naelekea kwetu. Mimi nikaenda ule mpira nikaugonga ta. Basi ndio ilikuwa kesi hiyo. Na wale wachezaji wa Toto wakaenda kumshawishi mwamuzi bwana. Ah, mwamuzi hapo.
Umeme.
Kainua umeme.
Ndio kadi yako ya kwanza.
Kadi yangu ya kwanza.
Yaani kwa jinsi ulivyosimulia tu kadi yako ya kizembe.
Ya kizembe kweli.
Unajua kadi na wewe ni kiungo mkabaji, unakosaje kadi nyekundu? Lakini hizi njano unapata pata sana.
Njano zipo za kutosha. Njano zipo za kutosha.
Kiungo gani ambao unamkubali sana?
Domayo.
Chumvi. Nini ambacho kina kuinspire sana kwa Frank?
Na alivyo, anavyocheza, anakaba, anashambulia, Mipira mirefu, pasi fupi za hapa na hapa, vyote navipata.
Mipira mirefu. Lakini Hapo wewe ushakukaa kukaa polisi? Yaani kitu cha polisi.
Selo niliendaga tu. Selo sijui ndio Za kuingia leo na kutoka kesho zile.
Ndio, ulimtukana mtu.
Niliingiaga amna kwa kipindi kwa nafanya kazi kabla sijaingia kwenye mambo ya mpira ya ushindani kabisa. Kwa nafanya kazi kwa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto pale kwa Masimba kipindi hiko. Sasa kuna matukio yalitokea tokea ofisini mule.
Ya rushwa.
Amna, kuna laptop ya mama mmoja hivi iliibiwa. Sasa mimi ndio katika floor hiyo, yani mimi ndio nilikuwa nashughulika sana.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kuwekwa ndani wewe.
Sasa yani nilikuwa mimi na mwenzangu, lakini tukachukuliwa wote wawili tukaenda kule kuhojiwa hojiwa, lakini jamaa wale wakasema hapa hautoki,
Du.
hamtoki hiyo ngoma, tukalala.
Kwa mara ya kwanza hiyo. Ulivyotoka vipi? Maana watu wengi wakiendaga selo mara ya kwanza siku ya kutoka, zile nguo anakuwa anasoma moto, anasoma maulidi kidogo, anamuita shekhe nini. Wewe ulivyotoka nini ulifanya?
Hizo story kweli mimi mwenyewe nalisikia na nilifanya mimi mwenyewe.
Na wewe mwenyewe ulifanya?
Mimi nilichokifanya niliambia bana, sikiza, nenda baharini kaoge na nguo zako zafu urudi nazo.
Tena wewe ka Kigamboni bichi hapo hiyo.
Kwa hiyo kweli kaenda zangu, kaenda kuoga na nguo zangu.
Kwa hiyo ulienda kuoga na nguo zako. Lakini anakuambia hayo maelezo sio yangi tu, mtu mzima kabisa.
Ni watu wazima ndio wanasema maneno kama hayo.
Ndio, nenda kaoge baharini na nguo zako.
Nenda kaoge nguo zako hizo.
Kwa hiyo mwanangu kaenda kuogelea kweli? Masharti.
Ndio hivyo. Kama ni masharti sawa, lakini mimi
Imani potofu hizo.
Eh?
Imani potofu.
hamna, inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu unajua kama ni watu wazima kweli wanakuwa wanamaanisha
No, wazee bwana. Wazee wakisema wanasema unatoa nuksi, unatoa nuksi. Unatoa nuksi wenyewe wanasema.
kweli.
Unatoa nuksi. Mimi nilishoma moto.
Wewe kumbe na wewe pia uliingia.
Mimi kwa niliingia kuna mshikaji mmoja alikuwa anacheza cheza pool table. Kipindi kile pool table ndio imeingia. Kwa hiyo akija yani wewe hata black hujaingiza, anachukua fimbo anacheza yeye.
Eh.
Du.
Yaani akija ile foleni akai.
Ah.
Tena kipindi fulani pool table ilikuwa ndio hiyo habari ya mjini.
Anataka fimbo ile aanze yeye kwanza.
Yaani akija anacheza muda huo huo.
Da.
Tembo. Sasa watu wa mjini ujue. Sasa mmoja kula sini. Mbona hivyo tembo yani kati. Yaani ukimwangalia hivi mtu mwenyewe sio tembo la nini?
Kwa kawaida tu.
Wa kawaida tu. Sasa mimi mwenyewe ishanitokea kama mara tatu anazingua zingua, alafu akishachukua ile fimbo ile anatamba ile sehemu nini. Tukana kama vile wote nyinyi maswala yani. Unajua eh?
Amwambie chochote.
Siku hiyo bwana mimi mwenyewe nishapagawa tayari. Kwa hiyo akawa amekuja pale, alafu ndo mimi nacheza. Alafu black ndo nalenga black, yani na fimbo yangu nimekaa hivi nalenga black niingize. Alafu ilikopo buku buku. Ushanifahamu eh? Naingiza yani nichukue buku la mwanangu nje. Kaja mwanangu kavuruga ile black afanya.
Aya.
Nipeni fimbo hii.
Baba, sijui hasira mimi sijawahi kufanya hayo mambo, nilichukua ile fimbo ile nilishika ile. Kumbe ile fimbo ya pool table ndo nikagundua siku hiyo, kumbe ina chuma ndani. Yaani ndio maana huku juu nzito.
Nzito.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeshika huku kwembamba huku. Nikamtandika nayo hapa kwenye medulla oblongata, kwa hiyo nikampasua jamaa chini. Kwenda chini pale nikamtia sana mateke sababu nilikuwa na hasira naye siku nyingi. Basi sasa wakati naondoka washikaji wakanipigia simu. Wakaniambia babu, huyu jamaa ukapoteza toka hajaamka mpaka saa hizi.
Do.
Cha kufanya wewe wahi polisi.
Uende mwenyewe.
Uzuri wa Tanzania ukiwahi polisi ujue wewe umeshashinda wewe.
Umeshinda wewe hiyo.
Unaona eh? Huyu jamaa anaweza kama amekufa. Mi polisi pale Kilwa Road pale. Kwa hiyo mimi nimekaa pale counter pale naandika maelezo. Kama kuna mtu kanizingua kanitukana hivi na hivi naandika maelezo. Nakaa hivi yule jamaa ndo anakuja pa counter.
Mjomba huyo hapa huyo.
Ni damu chapa chapa. Sasa alivyoniona mimi pale kituoni. Da!
Katoka oi.
Ndo akajifanya yani ndo kabisa amefariki dunia. Yaani kabisa kakaanguka chini pa. Mi mbio kituoni. Sasa wale maaskari huyu jamaa anaandika maelezo afu maelezo hajaisha.
Akimbia.
Alafu huyu anakuja, huyu anakimbia. Nikaona jamaa kuna siku unajua kituo cha polisi kuna wale wazee wapo hapo wa kituoni wa kulinda linda wale. Nikasikia ile mashine inafanya kama vile anaiseti yani vizuri yani achukue mguu wangu ili nikae chini. Nikaona isiwe tabu. Nikamwambia baba usipige. Nakuja mwenyewe. Ndio nikitiwa ndani.
Na ulikaa siku ngapi?
Nilikaa siku moja kwa sababu simu zilitembea kidogo.
Ya.
Simu zilitembea. Sababu jamaa watu wengi hawamkubali. Kwa hiyo suluhisho ni kwamba yule jamaa mimi siwezi kutoka selo mpaka yule jamaa apone.
Yule jamaa huko hospitali Temeke hospitali anajifanya yani yuko hoi. Yaani mimi kunishindilia.
Yo.
Kwa hiyo akatuma mpelelezi na kumwambia jamaa yuko mzima. Zinatakiwa sisi siku kwa ngapewa dhamana na kwa siku 100 sio na ngapi sijui.
Unaenda kuripoti.
Chochote kinachotokea mie.
Uende kuripoti.
Yaani hata ukimwangukia mti hivi akifa mie. Wewe mwanangu kila siku nikaa na swali namwambia dua.
Sema kweli lazima.
Kwa hiyo mwanangu amemwonyesha sasa siku ya kutoka sasa ndo Omo akaniambia sikiliza. Choma moto.
Ndio.
Jezi yangu mwenyewe ya Liverpool ndio niliingia ndani jezi nilinunua kwa hela yangu.
Ah, kumbe wewe Liverpool ndio maana unanipa story hapa za Liverpool hapa.
Mipo ni kweli. Mipo ni kweli. Timu ya wazee, timu ya wazee nakwambia, timu ya wazee.
Wazee.
Au timu ya Waarabu hiyo.
Timu ya Arabu wapi?
Timu ya Wahindi hiyo.
Mbona Barcelona timu ya nani? Ya watu ya watu weupe.
Wahindi hiyo.
Ah! Liverpool timu kweli. Bana kopo sio kocha.
Oa, akina Babu Chuji wote hao nini Liverpool.
Eba niko na Hasani hapa. Hasani huyu lakini sio Hasani wa maji maji. Huyu Hasani wa Coast. Nimemuuliza hapo tofauti. Na hata tofauti vipi wa training zina. Maana hizi timu unajua training ziko tofauti.
Kweli.
Training za Coast zikoje?
Na za Coast ziko poa tu kwa sababu ndio training ndio hivyo, kwa sababu mimi ni mchezaji, kwa hiyo training ninayokutana nayo inabadilika kutokana na training ninayokutana nayo.
Kalimangonga najua hiki kipindi utakaa chini kwa sababu tu Hasani. Yaani nakujua yani kwamba hata unaendesha gari kwenye simu unaangalia hivi. Sababu tu mwanao. Ile mwanao anatakiwa umpeleke wapi? Uje umpeleke Finland. Na wewe uwezo huo unao. Aende kwa wazungu. Akacheze boli kwa wazungu. Chakula gani sana napendelea kula Coast? Pilau.
Ninachopendelea mimi kula au kile ambacho kinapikwa Coast.
Coast, si ndio unachokikuta iko tena.
Coast tukiwa tunaenda kwenye mechi pia naweka chipsi na kuku kuleta uwepesi fulani hivi, kwa chakula kisiwe kizito.
Amri mawali.
Ah, tuliwa. Kuleta uwepesi chakula.
Mechi ya Simba na Simba na Simba na nani Simba na Coast Tanga ulicheza.
Niliingia.
Mara yako ya kwanza ulikuwa unafikiriaje unaenda kukutana na akina Shabalala huko ndani?
Nilikuwa naona mechi ya kawaida.
Simba ya kawaida. Hakuna boko lolitoa.
Hapana.
Yani fresh yani mwalimu alivyokuambia unapita mule mule.
Napita mule mule.
Kwani boko si sehemu ya mchezo tu?
Sio kwa sisi wa Tanzania.
Boko sehemu ya mchezo. Sisi ndio tunaharibu mchezo.
Boko Ulaya huko na sehemu nyingine South Africa Nigeria.
Kweli, lakini ni sehemu tu ya mchezo.
Sisi Afrika ukikosea, yani ukikosea wewe hujui.
Ukikosea ni boko.
Yaani ukikosea wewe hujui.
Sawa.
Kwa sababu sisi Tanzania hujui, sisi watu wa nje tunajua mpira kuliko nyinyi.
Hasa tati ya kwanza.
Ah, hiyo ndo kweli. Pamoja lakini sisi tunajua sana sana kuliko nyinyi mnaocheza. Bisheni hapa sisi hatujui kuliko nyinyi.
Sawa.
Ha?
Anauona mpira. Mtu akikaa nje si ndo anauona mpira.
Sio kuona tunakujua, sisi tunajua sana mpira kuliko nyinyi. Dada nne sifiki, dada nne sikumaliza. Ila tunajua kweli kweli. Huyu jamaa kameramani anaitwa Baraka Big Funza huyo. Huyo hadi mimi kanipitiza kwa kujua. Lakini mimi na hakika huyu hapo, huyu Baraka huyo. Kama kuna mpira ndani mumpe hapa sasa hizi. Tatu. Nampa 10,000 dada akifika. Ila anapozungumzia mpira huyo bwana.
10,000.
Kautengeneza yeye.
Sasa umeona design hii wako milioni karibuni 40.
Kweli.
Nyinyi mpira sana hamjui bwana. Nyinyi mnapoteza muda tu. Siku moja niko Taifa, Mkude alitani alivotani mechi na Al Ahly. Al Ahly yule mafundi sana.
Mm.
Alivotani hapa Taifa kuna mtu akauwai ule mpira.
Kaupitia hiyo.
Kaupitia kwa sababu nafikiri mtu alikuwa ashamchungulia huyu mtu anageukia huku.
Anatania huku huyu.
Kwa hiyo alivotani Mkude jamaa yule kauchukua. Mimi niko pale chini, ile mechi niko pale chini pale ninapokaga kaga pale.
Mm.
Nikasikia sauti moja imetoka huko juu huko. Huyu milioni 75 mlompa mlipoteza, huyu hana thamani hiyo. Tani moja tu Mkude kaikoteza, kaambiwa hana thamani hiyo. Tani moja. Sasa akifanya tani tatu zile afu mpira umechukuliwa. Si ataambiwa thamani yake shilingi 10,000.
Messi anakaa Spain, mji wake anaoishi Messi unaitwa Catalunya. Kitu ambacho unatakiwa ujue kuhusu Messi, ile sehemu anaokaa Messi marufuku ndege kupita juu. Nimekwambia unatakiwa ugune tu. Hawa achana nao. Ila wewe Marufuku ndege kupita juu.
Marufuku ndege kupita juu.
Sasa sijui kwa ajili ya ufalme wa Messi. Mimi yani ndio nimeishia hapo hiyo story. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi hangaika
Upate jibu.
Upate jibu kwa kini anapokaa Messi ndege juu haipiti, yani ndege inatakiwa ipite huko. Ndege aina yoyote iwe ya kijeshi, iwe ya abiria, yoyote ile. Guna alafu endelea na shughuli zako. Sitaki masuala ukiniona, oh, ulisema sijui a a. Kwenye kipaji chako cha soka kuna kipaji kingine?
Kipaji kingine kipo.
Nini? Kipaji gani? Mbona unashindwa kusema? Au ndugu yangu boxer. Manake Prosper alinipa story yake nilicheka kishazi Prosper wenu. Pale Magomeni. Kenda zake mpirani kuna mtu kamzingua zingua. Prosper akaona isiwe shida naye bwana, wakawa wanapanga. Sawa eh? Lakini sasa Prosper anasema kila nikirusha jamaa anatoka. Yaani kila nikirusha jamaa yani ile yani jamaa anavyo dance kabisa ngajua huyu hapa nishaingia choo cha kike, huyu sio huyu. Huyu sio mtu wa mpira, huyu boxer huyu. Sasa kama jamaa anaingia anatoka. Anaingia anatoka mimi napiga na ngumi zangu za usweka kwa sababu alinipiga hatari yule jamaa. Sababu si boxer. Sasa bwana usijue kama boxer. Kipaji chako kingine nini?
Shakers.
Nini?
Shakers.
Ah, Shakers. Tukose kuangalia SOKA KIJIWENI. Ni kipindi ambacho kina stori nzuri za wachezaji, vichekesho, stori zao za maisha yao, mambo mengi tu, ushanifahamu bwana. Ni kipindi pekee ambacho ukitaka kumjua mchezaji historia yake na mambo yake ya kitaa ni lazima muangalie Jamal Abbas Dodi midfield Bamia. Mimi mwenyewe binafsi vile vile. Yaani ukijua unakula kikoi, unakula nini, sipendi kukaa nao mpira. Mimi touch mbili nishatoa kama vile Salum Abubakar Sure Boy Kistuli au Mapinduzi Balama. Unamjua huyo mtoto wa Lansi?
Namsoma.
Touch mwisho mbili akichukua hapa kama vile Iniesta kule. Ah, Iniesta anakaa nao kidogo Xavi again. Papa. Papa.
Arthur Melo.
Alafu sometime yeye. Chao.